Mwalimu wa hisabati na fizikia kutoka shule ya sekondari ya Keriko Mixed katika kijiji cha mbali cha Pwani huko Rift Valley nchini Kenya amerudi nyumbani na kupokelewa kwa shangwe na kama shujaa na wanafunzi wake baada ya kupokea tuzo ya mwalimu bora duniani mwaka huu. Peter Tabichi aliyepokea tuzo hiyo yenye kitita cha dola milioni 1 katika sherehe zilizofanyika mjini Dubai siku ya Jumamosi. Moja kati ya kigezo cha ushindi wake ni kwamba amekuwa akitumia asilimia 80 ya mshahara wake wa kila mwezi kuwasaidia watu maskini. Tabichi amesema kila siku watu katika bara la Afrika wanabadilisha ukurasa mpya katika maendeleo na maisha yao. Amesema tunzo haitambui kazi zake pekee bali inatambua mchango wa vijana wa bara zima. Mwalimu huyo mwenye umri wa miaka 36 anasomesha wanafunzi ambao asilimia 90 kati yao wanatoka katika familia maskini na theluthi moja kati yao ni mayatima au wana mzazi mmoja, na wengi hulala bila ya kupata chakula cha usiku.